Karibuni kwenye eneo la kufugia ndama. Hawa ni ndama wa ng'ombe wa maziwa, ningeweza kusema wenye damu mchanganyiko, hasa Friesian pamoja na Borani. Na lengo la kuleta hapa ni kwa sababu ya uwekezaji ambao umefanywa na mradi wa Maziwa Faida kwenye ukarabati wa miundombinu ya kulelea ndama. Moja ya kitu muhimu katika uwekezaji huo ni uwepo wa mzani wa kupima makuzi ya ndama bora. Na hapa lazima niseme ng'ombe bora anaanza na malezi au makuzi ya ng'ombe akiwa katika umri wa ndama. Sasa ndama yeyote akizaliwa, cha kwanza anawekewa heleni, tumezoea kuita hivyo, lakini ni jina, kwa maana nyingine ingekuwa ni kwa binadamu. Kwa hiyo jina la huyu ng'ombe itatambulika kwa namba maalum ambayo ni namba itakayokuwa ni ya peke yake nchi nzima. Kwa hiyo huyu ng'ombe ana namba yake, na ukisoma hii namba inasoma ni 3734. Kwa akizaliwa anawekewa hiyo heleni. Lakini cha pili ni lazima apimwe uzito wake wa kuzaliwa. Na lengo kuu hapa ni kutaka kuangalia ni ng'ombe yupi anakuwa ana uwezo wa kukua vizuri, na ili aweze kuwa ng'ombe bora wa maziwa atakapokuwa amefikia umri wa kukamuliwa maziwa. Sasa uwekezaji wa mzani umefanyika na huu mradi wa Maziwa Faida ambao unafadhiliwa na hii serikali ya Ireland kupitia ubalozi wa Ireland Tanzania kwa kushirikiana na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nijikite kidogo kwa huyu ng'ombe ambaye yuko ndani ya mzani. Ng'ombe huyu kama nilivyokuambia, namba yake ni lazima ifahamike. Cha kwanza, pamoja na ukiwa umempa jina kwa maana namba, unatakiwa hizo taarifa zake ziwe kwenye ubao ambao ni kama huu hapa. Namba 3734, unamtambua mnyama huyu amezaliwa tarehe 2 mwezi wa pili 2024 na jinsia yake ni dume. Lakini hapa unaangalia, je, mama yake alikuwa ana namba ngapi? Alikuwa na jina gani? Kwa hiyo mama pia ana jina lake ambalo ni namba ni 1051 0. Lakini uzito wake huyu ndama alivyozaliwa tarehe hii 22 alikuwa na kilo 14. Kwa hiyo tutaangalia, unaangalia wengine waliozaliwa kwenye tarehe nyingine, huyu alizaliwa na kilo 24. Unaona huyu alizaliwa akiwa na kilo chache. Kwa hiyo kwenye mahesabu unaweza ukaona huyu aliyezaliwa na kilo chache kwenye ukuaji anakuwa haraka kuliko huyu aliyezaliwa kilo nyingi. Kwa hiyo sisi kitaalamu, kitafiti tunaweza kujua yupi ni ng'ombe bora na mwingine si ng'ombe bora kulingana na takwimu ambazo zinazowekwa. Sasa hapa ni mfumo wa ulishaji. Sasa ndama yote akizaliwa, kwa sababu sisi tunataka kuvuna mazao ya maziwa, kwa ng'ombe akizaliwa hanyonyi moja kwa moja kwa mama yake. Tunakamua maziwa yote, tunampimia, tunajua kipimo anachohitaji kulingana na uzito, jinsi kadiri anavyoendelea. Kwa hiyo ng'ombe wetu na ndama wetu wote kwenye malezi ya ndama ananyweshwa kwa kutumia mfumo wa kindoo au tunaita bucket feeding kwa Kiingereza. Sasa na hapa lazima nisisitize kwa wafugaji wote, tusimnyime ndama maziwa kiwango anachotakiwa aweze kunywa. Wengi wanaona ni vema apate maziwa ya kuuza kuliko kumpa ndama. Kumbe anasahau kwa kufanya hivyo anapata hasara kubwa ya kumtengeneza ng'ombe asiye na ubora kwenye kutoa maziwa mengi akiwa tayari amefikia umri wa kukamuliwa. Kwa hiyo ng'ombe akiwa mdogo ni lazima asinywe chini ya lita 6 kwa siku. Sasa tukiongea na wafugaji wengi, wengine wampa lita 1, wengine lita 2, wengine lita kadhaa. Kwa hiyo nisisitize, malezi ya ndama ni muhimu sana kwa kupata ng'ombe aliye bora wa maziwa baadaye.
Faida.
Maziwa, maziwa.
Faida. Faida.